Manka Mushi mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Ikoma Kata ya Itilima wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, amenusurika kifo baada ya kupigwa na jeshi la jadi Sungusungu kwa tuhuma za wizi wa shilingi 420,000. Akizungumza na Global TV katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Shinyanga alipolazwa kwa ajili ya matibabu, Manka amesema tukio hilo lilitokea Aprili 14 majira ya usiku baada ya mwanaume aitwaye Julias Marimo aliyekuwa akimtaka kimapenzi kumkataa na kuamua kusema kuwa amemuibia pesa hiyo.
Kuna mteja alikuja bani kwetu tukamhudumia, lakini tangu hapo ni mteja kidogo ya nyuma na alikuwa ananifuatilia kimahusiano. Kutokana na ukorofi wake nikaa namkatalia yule mkaka. Siku ya tarehe 13 alikuja, tukampatia huduma ya vinywaji. Baadaye alitaka room, nikampatia room. Ilipofika mida ya saa 6 tunafunga kuelekea saa 7, akawa anaelekea kwenye room, alihitaji shuka. Nikaenda kumchukulia kwa mashuka sehemu yalipo. Wakati napeleka nimeingia ndani tu akafunga mlango. Nilipofunga mlango akaanza kunidai hela. Akaniambia amepoteza 420,000. Anahisi mimi ndo nitakuwa nimezichukua. Nikamwambia sijachukua hela. Basi ndo akaniambia wewe uko unajifanya mjanja, unitaki, mimi sikataliwagi. Akaanza kunipiga na kuninyonga. Basi baadaye katika hali ya kujitetea, makelele yale nilivyozidisha, majirani waliamka vyumba vya pembeni, wakaja wakanisaidia. Nilivyokurupuka pale nilikimbia, nikatoka nje, nikaenda kujistiri kwenye nyumba ya jirani, niliomba msaada. Ilikuwa mida ya saa 8. Basi baadaye walianza kuleta mzigo wa fimbo, wakaeka hapo pembeni, wakaniamuru nilale chini. Wakaanza kunichapa kila mmoja fimbo mbili mbili. Nilipokuwa nashindwa saa nyingine najitahidi niamke, wananichapa kichwani. Nikitaka kuamka wananipiga huku mabegani, mgongoni. Kwa hivyo hivyo ilikuwa mida saa 4 asubuhi. Nilivyozidiwa sana, wakaniambia niombe msaada kwa mtu ambaye namjua yeyote ili anipe hiyo hela. Ni kichwani nilikuwa na namba ya mamangu anaishi Arusha. Nikachukua, wakaniazimisha simu, nikampigia mamangu. Wakati nampigia kabla sijaongea naye, kamanda akachukua ile simu, akaongea naye, akamwambia mwanao ni mwizi, ameiba 420,000, tunaitaka sasa hivi. Mama akasema kama ameiba, mbona kama analia? Akasema tumeshamwadhibu na bado tunamwadhibu tena. Mama akaomba nipelekwe kituo cha polisi kwa sababu yuko mbali ili ajue jinsi ya kufuatilia. Wakamwambia ngoja tumchape tena ili usikie, ili uweze kutuma hiyo hela. Wakanilaza tena chini, wakaanza tena kunitandika upya.
Aidha, muuguzi katika wodi ya wanawake wenye majeruhi na upasuaji Weru Kiula amesema kwa sasa hali ya mgonjwa imeimarika.
Mgonjwa tulimpokea tarehe 14, anaitwa Manka Moshi, akiwa amepigwa na wasungusungu. Hali yake ilikuwa sio nzuri kwa sababu alipigwa sana. Kwa hiyo saizi amepata matibabu, ingalau kwa nafuu kamekuwepo. Alikuwa hawezi hata kutembea siku tumempokea.
Akizungumza kuhusiana na tukio hilo, afisa ustawi wa jamii hospitali ya Rufaa mkoa wa Shinyanga Priscilla Mushi amesema tukio hilo ni la ukatili dhidi ya wanawake na watoto na kuiomba serikali kukomesha matukio hayo.
Nimefanya kazi kwa muda mrefu, lakini kuna kesi nyingi tunapokea kama dawati la ustawi wa jamii, na kama kazi zetu zilivyo tunapokea masuala ya mambo mengi, watu wanaofanyiwa ukatili. Lakini ukatili kwa kweli kwa upande wa naweza kusema Shinyanga ni mkubwa sana, lakini kwa upande mmojawapo watu kwa sasa hivi wengi wanaofanyiwa ukatili wengi unakuta wanapigwa na waume zao au wale ambao wameshaachana wanapigana. Lakini pia kuna ukatili mwingine ambao sasa hivi umetokea kwamba unakuta mama au binti amepigwa na sungusungu, kwamba unakuta sungusungu imekuwa na mamlaka ya kupiga watu, tunashindwa kuelewa kwa nini. Kwa mfano mwaka jana tulipokea watu wawili Ambao walipigwa na sungusungu na waliumizwa na tukawafanyia mpaka walifanyiwa viungo, yani viungo vilivunjika. Alivunjika mguu mwingine na mwingine alikuwa ni bibi mtu mzima sana. Yule bibi alipewa kesi kwamba yeye alikuwa anatembea na yule kijana, kwamba sasa amemkataa kijana akampiga, na alipigwa na kijana tena mbele ya hadhara, na sungusungu akalipokea wakampiga. Sasa imekuwa ni kero, imekuwa ni tatizo, ni changamoto. Wazee wanapigwa, wamama wanapigwa, mabinti wanapigwa. Kama kuna kesi nyingine sasa hivi leo yuko Odini, binti na yeye amepigwa na sungusungu kwenye masuala ya mapenzi ya mtu na mtu, lakini sungusungu wamempiga mpaka amepata majeraha ya kutosha, yuko Odini. Sasa tunaiomba sisi serikali tusaidie, na hasa kwenye upande wa ustawi wa jamii, kwa kweli tufanye uchunguzi, tufanye utaratibu, tukomeshe, kwa sababu hii sio haki kwa kweli kwa mwanamke au hata mtu yoyote kupigwa mbele ya hadhara alafu bila sheria yoyote. Kwa kweli inaumiza na ni changamoto kubwa.
Tukio hili tumelichukulia kwanza kwa mazingira kwamba ni ukatili wa kijinsia kama ukatili wote ambao unaweza kufanyika katika jamii, kwa sababu kama ambavyo umesema, huyo binti wa miaka 26 anayetambulika kwa jina la Manka, kweli taarifa ipo, ni sahihi, alishambuliwa na jeshi la jadi maarufu kama sungusungu, lakini kwa maana alipelekwa na bwana mmoja anayeitwa John akimtuhumu kwamba amemuibia kiasi cha zaidi ya 400,000. Lakini sheria iko wazi kwamba sungusungu tunawatambua, ni kama nilivyotangulia kusema wapo kisheria, ni jeshi la jadi ndio, lakini pia ni walinzi shirikishi, lakini wana mipaka yao ya kufanya kazi, na kile walichokifanya ni ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Na ndio maana mpaka muda huu nikiwa kaimu mkuu wa wilaya ya Kishapu nimemwagiza OCD wa Kishapu alishughulikie swala hili, kwa maana kwamba ahakikishe sungusungu wote waliohusika wanafikishwa katika vyombo vya sheria, lakini pia na huyo bwana John ambaye yeye ndo aliwaalika sungusungu watekeleze tukio hilo, pia na yeye achukuliwe hatua kali za kisheria. Na wasisitiza na ninawakumbusha tu kwamba wasimamie sheria na miongozo ya jeshi la jadi ili kuepuka mambo ambayo yatalichafua jeshi la jadi, kama ambavyo tunaona sasa hivi kuna hilo swala lililotokea katika kata ya Itilima huko Kishapu.
Ila waliofanya tukio hilo wamekimbia, tunaendelea kuwatafuta, lakini kwa mujibu wa madhura kwamba huyu aliyemlalamikia huyu Manka kwamba anamdai 400,000 alikuwa anataka mahusiano ya kimapenzi, alipomkatalia kwa mujibu wa mlalamikaji. Lakini tunaendelea kuchunguza, lakini ni tukio ambalo ni baya, ni la kikatili sana, kwa mujibu wa mlalamikaji kwamba sungusungu walikuwa ni wengi, wamemcharaza fimbo. Jeshi la polisi kwa kweli hili tunalikemea sana, na tutahakikisha kuwa tunawapata ili basi sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.